Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwa neema yake Kristo Yesu u salama na unaendelea vizuri. Mimi kwa jina ninaitwa Safina Benson Mpele, ni mama mchungaji katika mkoa wa Kigoma katika kanisa la Efatha. Ninayo furaha kubwa kusema nawe mtu wa Mungu juu ya yale ambayo Mungu ameweza kuturidhia kama Efatha Kigoma kufanya. Wamama na mabinti wa Efatha Kigoma, lipo jambo ambalo limeandaliwa lenye utukufu wa Mungu, lakini si kwa nguvu zetu wala sio kwa akili zetu, bali ni kwa neema, na ile neema ambayo iliyozidi ya kutupatia mtumishi wa Mungu Mtume na Nabii Josephat Mwingira pamoja na mama yetu Elia Kunda. Wanatuelekeza vyema, wanatufundisha vizuri, nasi tumeamua kufanyia kazi. Lakini pia iliko neema kuu kabisa katika mkoa huu wa Kigoma. Mungu ameturidhia kutupa mtumishi wake, mtumishi wa Mungu Kuhani Benson Emmanuel Mpele, ambaye Mungu amempaka mafuta kwa ajili ya kuongoza watu wake katika mkoa huu wa Kigoma. Ameongoza vyema sana wa baba wa Kigoma pamoja na wamama wa Kigoma. Nasi wa mama, liko jambo ambalo tumeona tulifanye kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kuonyesha kwamba tumeelewa kile ambacho baba yetu anatufundisha. Niseme tu kwamba siku ya Jumapili ya tarehe 14 ya mwezi wa 3 2021 kutakuwa na maonyesho ya wamama na mabinti ya bidhaa zile ambazo wanafanya biashara. Ni wajasiriamali, wameajiriwa, wamejiajiri, lakini wote tumeamua kuingia kwenye ujasiriamali. Tumeamua kuanza kwa kile tulicho nacho, lakini chini ya maongozi ya mtumishi wetu Benson Emmanuel Mpele, ambaye amefanyika baraka sana kwetu, amekuwa akitutia moyo, akitufanya tusonge mbele, hatuogopi kufanya chochote kwa sababu Mungu wake ambaye ndio Mungu wa baba yetu Josephat Mwingira anatutia nguvu na anatutia ujasiri. Basi nipende kukaribisha ndugu mpendwa siku hiyo ya Jumapili kuanzia saa 6:30 kunako kanisa la Efatha Kigoma hapa mkoani Kigoma, wilaya ya Kigoma mjini. Karibu ujionee yale ambayo wamama na mabinti wa Kigoma wanafanya. Tumeamua tujionyeshe mbele za Mungu wetu ili Mungu aone kwamba tumemaanisha, atutie nguvu, azidi kutusongesha mbele. Kama ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu Efatha, kwamba ni mwaka wetu wa kusonga mbele, nasi tumeamua na tumemaanisha na tumedhamiria lazima tusonge mbele. Na huu ni mwanzo tu, tunaenda kuanza, lakini mpaka mwisho huu wa mwaka huu tutakuwa tumefika mbali sana. Na tunaamini kwa nguvu ya Mungu na kwa jina lake na kwa nguvu ambayo baba yetu anafanya kutufungua katika vifungo mbalimbali kutokana na kuzaliwa kwetu. Akili zetu zinafunguliwa, fahamu zetu zinatiwa ufahamu, tunakaa vizuri kunako kutenda kwetu, nasi tunaenda kufanya sawa sawa na ule mpango wa Mungu. Maana mwanamke ni chombo cha pekee sana, Mungu alikiumba special order, maana anajua tukifanya tunamaanisha, na ndivyo tulivyo Efatha Kigoma, tumemaanisha tunaenda kufanya. Mabinti wadogo wanafanya vitu vikubwa, wamama wanafanya vitu vikubwa. Kwa kweli inatia furaha ndani ya Efatha. We mama ambaye uko popote pale ulipo, uwe mwana Efatha au sio mwana Efatha, ninakwambia karibu, njoo tusonge mbele pamoja. Liko jambo la pekee sana. Lakini nipende kutoa shukrani zangu kwa baba yangu na mama yangu kule Efatha Mwenge, ambaye ni baba yangu Josephat, mama yangu Elia Kunda, wazazi wangu naowapenda sana sana, ambao mmesababisha niwe hivi nilivyo kupitia Mungu wenu. Lakini pia nimshukuru sana sana mtumishi wa Mungu, Mtumishi Benson Emmanuel Mpele, kwa mafundisho yake na mwongozo yake mpaka sisi kuweza kufikia hapa tulipo. Kwa neema ya Mungu amenipa kuongoza wamama wa Kigoma, nasi tunayo shukrani mbele za Mungu. Karibu Jumapili uone yale ambayo Mungu anaenda kufanya na wamama wa Efatha Kigoma. Karibu.